Bwana Solomon Buneye ni mkazi wa kijiji cha Mayenzi, kata ya Kibimba, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera. Ni mkulima. Shambani kwake hapa amepanda mahindi na maharage. Licha ya kuwa mahindi msimu wa mavuno unaelekea kuisha, yeye bado hajaanza kuvuna. Sababu kubwa anayoitaja ni bei ya mahindi sokoni kuwa ndogo kulinganisha na gharama alizotumia.
Nimejikuta kwamba sasa soko la mahindi sio zuri, kwa hiyo kidogo nikawa nimejikuta kwamba niache kidogo ili bei itakapokuwa imepatikana ndipo niweze kuyavuna kiangazi. Nitavuna pamoja na nitakapokuwa navuna maharage.
Je, kutokana na changamoto hiyo, nini ushauri kwa serikali?
Kutokana na changamoto ya ukosefu wa soko ni kwamba sasa serikali ijitahidi kutafuta soko la bidhaa hizo, kwa sababu wakulima tunatumia gharama kubwa, ambapo ukiangalia shamba hili limetumia takribani milioni 2. Sasa mtu kama umewekeza milioni 2 na bado soko lenyewe sasa hivi kilo tunapata kilo moja ya mahindi shilingi 200, maharage kilo moja shilingi 500. Kwa hiyo unakuja kujikuta gharama ambazo mkulima anakuwa amezitumia hawezi kuzirudisha. Kwa hiyo serikali itafutie soko la mazao ili wakulima tuweze kupata tija kutokana na mazao tunayolima.
Changamoto nyingine zinazokabili wakulima ni pamoja na pembejeo.
Mpenzi mtazamaji, ukiangalia hili shamba lilivyo lina ukubwa wa ekari 3 na kila ekari kupalilia palizi moja lina gharimu shilingi 100,000. Kwa hiyo sasa unakuja kujikuta katika ekari zote hizo tatu umetumia takribani shilingi 300,000. Hapo unakuja kujikuta tano ukiweka sasa gharama za mbolea unajikuta gharama zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuja kujikuta unanunua mahindi, unanunua maharage, mbegu. Sasa unakuja kujikuta kama soko litaweza kuwa la uhakika, tutakuja kujikuta wakulima tunanyanyuka kiuchumi. Lakini endapo kama serikali isipotilia mkazo, tutakuja kujikuta tunazidi kuumia wakulima na uchumi wa nchi, kwa sababu tunajua kwamba uchumi wa kilimo ni uti wa mgongo.
Asante Solomon Wiston Buneye, sisi Simamia TV tunakupongeza kwa jitihada za kilimo na tunakutakia mafanikio mema.
Nipende sasa kushukuru Simamia TV kwa jinsi ambavyo umeweza kuja kukagua na kuchukua picha ya shamba langu ambalo nifikirie inaweza kuwa kama la mfano katika kijiji cha Mayenzi.